Mpenzi mtazamaji wa Angel TV, na tukio tarehe 28 tunaloelekea ambalo ni la tuzo za Checca Award, na hapa niko na mwandaaji wa tuzo hizo, anaweza akajitambulisha mwenyewe. Madam, karibu.
Asante sana kwa majina, naitwa Getruda Halinga au Madam Checca, ni mkurugenzi wa Checca Company ambao tunajishughulisha na matangazo ya kibiashara, lakini pia uandaaji wa shughuli hususan za tuzo, lakini na shughuli nyingine kama send off, harusi na mengineo. Kwa ujumla sisi ni ma event planner na tunafanya pia vipindi vya radio.
Okay, madam, mimi ningependa moja kwa moja tuelekee kwenye swala zima la tuzo ambalo ndio swala kubwa ambalo tunaelekea. Nadhani ungetutolea ufafanuzi kidogo wa tuzo hizi, na leo nadhani ndio ilikuwa mwisho wa upigaji kura. Kwa hiyo ungetuelezea moja kwa moja kuelekea sasa siku yenyewe.
Tuzo za Checca hii ni season 2, na sema ni msimu wa pili ambao tulianza tangu mwaka jana 2023 ndio tulipojitambulisha rasmi, na 2024 ni muendelezo wa hizi tuzo. Kwa mwaka huu ni mwitikio ni mkubwa sana sana sana. Washiriki wengi wameweza kujitokeza kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Dar es Salaam, kutoka Njombe, kutoka Mbeya watakuwepo pale, lakini ni hususan ni wazawa wa mkoa wa Songwe. Wanaishi Dar es Salaam lakini ni wazawa wa mkoa wapi? Wa Songwe. Kwa hiyo burudani itakuwa ni ya kutosha sana, lakini kuna watu wana maswali mengi kuhusu hizi tuzo kwamba upigaji kura wake ukoje. Kwanza upigaji wa kura ulikuwa ni wa wazi sana, tulitumia mitandao ya kijamii Instagram ilikuwa ni kucomment pamoja na kulike, lakini pia tumeweza kutumia utaratibu mwingine wa pili wa kuvoti kwa kutumia WhatsApp. Hii tukitaka kuwatengenezea washiriki wetu namna gani wanashirikiana na jamii, kwa sababu huwezi kwenda kuomba kura kwa mtu ambaye kidogo nidhamu yako kwamba ni mbaya. Kwa hiyo pia tumeweza kupima, lakini kingine kipimo ambacho tutaweza kukitumia katika hizi tuzo ni kuleta kazi zako, tutaziangalia kazi zako zinasemaje, pia zitakupa alama juu ya hizi tuzo. Lakini upigaji kura ni wa wazi sana na mambo yameenda vizuri, lakini ambacho pia nimeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu na kimeweza kwa haraka na kwa wakati. Hiyo imekuwa imetuletea shida, lakini pia tumeweza kutafuta njia namna gani ya kuweza kukabiliana nao kama waandaaji, kwa sababu hakuna jambo lolote ambalo unaweza kulifanya na usikutane na changamoto. Lakini pia changamoto nyingine tumekutana na maswali ya wasanii pamoja na waandaaji, maproducer, madirector. Wanasema hizi tuzo zikoje zikoje? Yani wana hali ya kuwakatisha tamaa wasanii wao, kitu ambacho sijapendelewa nazo, lakini nimeona nimelichukua kama changamoto. Lakini nataka niwakumbushe kwamba matangazo yetu tulianza rasmi mwezi wa 8 na tukawaambia kwamba shughuli yetu tutaweza kuifanya Disemba. Kwa hiyo tulikuwa na muda mrefu sana ambao wangeweza kuuliza hayo maswali, lakini wamekuja kuanza kuyauliza hayo maswali huu mwisho wa mwaka wakati shughuli ndio inaenda mwishoni. Lakini nitoe ali kwa hao waliokuwa wanauliza maswali kwamba unapotaka kuuliza swali hakikisha umeweza kumfuata mhusika uweze kupata majibu sahihi kuliko kutengeneza clip ikatembea huko mtaani, kitu ambacho sio kwamba unaniharibia, sio kwamba unawaharibia, ili unajiharibia wewe. Hiyo ndo tafsiri yake. Lakini pia nampenda na wapenda pia, lakini maswali yao yamekuwa yameniongezea kitu ambacho mwakani nadhani tutaweza kufanya marekebisho. Hizo ndio changamoto chache, lakini changamoto nyingine ni uchumi kwa wasanii. Wasanii wengi kununua tiketi tu imekuwa ni changamoto. Imeizisha kwamba wasanii wetu hawafanyi kazi, yaani namna wao wenyewe hawawezi kujitegemea. Kwa hiyo nitoe wito kwamba wasanii wetu wajifunze kufanya kazi. Mziki bila pesa hauendi. Sanaa yako bila pesa haiendi. Kama unasubiri management au unasubiri sponsor utachelewa sana. Hakikisha wewe mwenyewe umeanza kujisukuma. Wakati unaelekea kujisukuma, watakuja wengine watakusukuma. Kama hivi jukwaa la Checca Award limekuja, maana yake linawasukuma hawa wasanii. Wameweza kujulikana Dar es Salaam, wameweza kujulikana Morogoro, kwa ujumla Tanzania nzima.
Okay, madam, nimependa sana mambo ambayo umezungumza. Naomba umalizie kitu ambacho unaona umesahau kukiongea kuhusiana na Checca Award, alafu kuna kipengele nataka nikuingize sehemu nyingine. Kuna vitu nimeviona ona nimevisikia, lakini natamani nikuingize huko.
Okay. Mimi kitu ambacho nataka niwaambie kwamba nawakaribisha sana tarehe 28 tutafanyia pale Winston Hotel kuanzia saa 12 kamili. Nadhani Angel TV mtakuwepo pale kwa ajili ya kuwafanyia wasanii wetu interview na mambo mbalimbali.
Yeah,
Na sio nadhani tutakuwa live kabisa.
for sure.
Angel TV tutakuwa online live kabisa, watu wakaendelea kufuatilia matangazo yetu na vyombo vingine vya habari ambavyo tutakuwa tumevialika siku hiyo.
Yeah, tuko live. For sure.
Kwa hiyo nitoe wito, wewe kijana, wewe msanii, hata kama hujashiriki Checca Award, Fika kujifunza, lakini pia tutakuwa na wajasiriamali ambao wataweza kuzungumza habari ya kazi zao, wapi wametoka, ili wewe unapotoka pale uondoke na kitu ambacho utaweza kukifanyia kazi 2025. Lakini kingine kwamba matarajio yetu ni makubwa sana. Cheka Award sasa hivi tumekuja, tulianza kwa udogo, tumekuja sasa hivi kwa ukubwa, ndio maana tumeweza kutanuka kwenye mikoa mingine. 2025 inaweza ikawa ni ya nyanda za juu kusini.
Okay. Madam, nikurudishe nyuma kidogo. Nadhani ni mwezi wa 11 tulikuwa pamoja katika tulikuwa na wafurahishe Wape Furaha Foundation ya tulikuwa tunawapa furaha watu kule, tulikuwa pamoja.
Yes, Wape Furaha.
Na leo nilikuwa na Madam Fei.
Yes.
Nadhani amezungumzia mambo mengi kuhusiana na kuwapa furaha watu, lakini Wape Furaha, uliposhirikiana na Wape Furaha kuwapa furaha watu, ilikuwa ni moja ya matangazo ya Cheka Award au Checca Company?
Hapana. Mimi napenda kusaidia watu na ndio maana unaniona niko kwenye Cheka Award, maanake nawasaidia pia hawa wasanii kwenye makundi tofauti tofauti. Mimi furaha yangu, na nadhani nilishamwahidi Mwenyezi Mungu kwamba kile nitakachokuwa nakipata lazima niwape furaha watu wengine. Baada ya kukutana na dada Fei, yeye ana foundation yake inaitwa Wape Furaha, nikasema wapo ni wakati mzuri kabisa wa kuweza kushirikiana, na ndio maana leo hii pia tukimaliza hii interview naelekea kumpa furaha dada mmoja, nadhani atakuwa pale Sogea, ana changamoto ya mtoto, mtoto anahitaji maziwa, anahitaji pampers, anahitaji nguo, anahitaji vitu vingi sana. Naenda kumpa furaha, na nilisema hivi, hii Disemba nitaendelea kuwapa watu furaha na nitahitimisha tarehe 31.
Furaha.
Kama wewe mwenzangu unataka pia kuwapa furaha, tunaweza tukawasiliana kwa 0769 30 35 49, kwa sababu wahitaji ni wengi.
Okay, siku ya leo nilikuwa na Madam Fei studio. Nakwambia amenifuata studio. Okay, Madam Fei ana tukio lake. Tarehe 1 nadhani ana mpango wa kuwapelekea wale watu ambao tulikuwa kwa furaha. Sasa yeye anaenda kuwapa furaha, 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 furaha zaidi. Yaani inamaanisha wale watu aliwakuta siku ile, unajua tulikutana hali mbaya, lakini ana mpango wa kwenda kuwapatia magodoro.
Okay. Yeah, tulikutana. Okay, sahihi kabisa.
Ya, anaenda kuwapatia magodoro wale watu kwa sababu aliona wengi wao hawajiwezi, hata usingizi mnono yeye mwenyewe ameenda.
Ni sahihi kabisa. Usingizi mzuri, usingizi mtamu.
Ni kwa unahusika kwa namna yoyote katika hiyo process ya kwenda kuwapa magodoro wale watu?
Yes, ninahusika na nadhani kuna godoro moja ambalo tunaweza kulitoa, lakini pia natoa wito kwa Watanzania, Wanasongwe, Wanatunduma. Tunahitaji kama magodoro 10 kwa sababu tulitembelea kaya hizo tuweze kuwapa, lakini pia bado kuna wahitaji wengi jamani, kuna wahitaji wengi sana. Kama na chochote tunaweza tukaungana. Sisi tunahitaji pesa yako, tunahitaji godoro, tunahitaji kitu. Lakini pia napenda wasema mtu mpe maua yake kabla hujapotea, maana baadaye inawezekana Yesu akarudi na mambo yakawa ni sivyo ndivyo.
Yeah.
Wape Furaha dada Fei, mimi naona ana kitu, ana kitu ndani yake. Kwa hiyo niliweza kufurahi kama nilivyosema kwamba nilifurahi sana kuweza kuonana naye, na ndio maana tukashirikiana naye na tutaendelea kushirikiana naye. Nitashirikiana naye tena na tena na tena na tena, tuendelee kuwapa furaha watu wengine.
Okay, siku ile tuliongea mambo mengi na mpenzi mtazamaji wa Angel TV nakukumbusha kama tulivyomalizia vile siku ile na leo tunamaliza hivyo hivyo. Taja namna gani unapatikana, wacheme sumu.
Aisee, mimi napatikana kwenye mitandao ya kijamii, Instagram utanicheki tu Madam Cheka, utaweza kupata matangazo yangu pale, lakini pia ukienda Facebook utanipata Madam Cheka, utaweza kupata matangazo yangu, bila kusahau YouTube utaweza kupata full video, hata hii hapo utaweza kuipata huko. Utaandika tu Checca Company T katika mabano, utaweza kupata matangazo. Nakwambiaje, tangaza na Madam Cheka ili uwe brand na ujifurahie mwenyewe.
Mtazamaji wa Angel TV, siku ya leo bana, nimepita katika mitaa hii, ni mitaa ya Majengo Mapya, na nimekutana na moja kati ya wadau au watu ambao wanahusika katika kufanya matangazo ya kuhusiana na Cheka Award ambazo zitakuwa zinatolewa siku ya tarehe 28 Disemba hii. Nimesikia kuhusiana na tuzo za Cheka Award ambazo zinatolewa na Checca Company, na wewe ni moja kati ya watu ambao mnashiriki kutoa matangazo kwa ajili ya hizo Cheka Award. Ningependa siku ya leo ujitambulishe kwa jamii na kwa watazamaji wetu kwamba unaitwa nani na kwenye Cheka Award uko kama nani, na pia unaweza ukatuelekeza na vitu vingine ambavyo vinafuatia kama maeneo ambayo zitatolewa hizo Cheka Award siku ya tarehe 28.
Asante sana, naitwa Fa Joseph. Mimi ni raia tu wa kawaida. Nimesikia kwamba kuna utoaji wa tuzo ambao umeandaliwa na Checca Company. Hapo kutakuwa na utoaji wa tuzo kwa watu mbalimbali. Kuna wasanii, Wasanii wa muziki wa hip hop, wasanii wa muziki wa sebene, wasanii wa miziki mbalimbali. Lakini sio hicho tu, lakini kutakuwa pia na utoaji wa tuzo za wajasiriamali wadogo, wajasiriamali wakubwa pia, bila kusahau yule ambaye ana uwezo wa kupika keki wameweka katika categories mbalimbali katika vipengele hivi, na itakuwa ni siku ya tarehe 28 ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi kwa watu mbalimbali katika mkoa wa Songwe. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti na mwaka jana. Mwaka jana tuliona ilichukua watu kutoka ukanda wa huku Songwe tu, lakini sasa hivi Madam Checca amesema kwamba watu kutoka Mbeya nao pia watashiriki na kutakuwa na burudani mbalimbali. Kwa hiyo siku hiyo itakuwa hakuna kupoa, hakuna kuboa. Kwa hiyo wewe ambaye unanisikiliza na kunitazama wakati huu, hakikisha unajitokeza siku hiyo. Ni Weston Hoteli pale Mlowo Mbozi, kwa shilingi 5,000 yako tu kiingilio na shilingi 20,000 VIP. Unakosaje kwa mfano?
Okay. Kwa unavyodhani wewe kama moja kati ya wadau ambao mnasapoti hiyo Checca Award, unadhani ni faida gani ambazo zinatokana na shughuli hizo?
Asante sana. Lakini mimi nikiangalia kwa shughuli hii ya utoaji wa tuzo, moja inamjengea muhusika kujiamini kwamba kumbe na mimi nathaminika kwa kile ambacho ninakifanya. Kuna mtu mwingine ni msanii ambaye anaigiza, anajiona labda hafai ama hawezi akaenda kokote, lakini kupitia tuzo hizi, kupitia Madam Checca hichi ambacho amekiandaa kinaonyesha kwamba kumbe na mimi hiki ninachokifanya kina thamani, kinathaminika katika jamii. Inawezekana asionekane wakati huu yuko huku nyumbani, ikampaisha zaidi, kwa sababu huko kutakuwa na watu kutoka maeneo tofauti tofauti nchi nzima. Kwa hiyo hiyo pia ni fursa kwa wasanii wetu.
Okay, kupitia tukio hilo, tukiwa tunaelekea katika tukio hilo, ni rai gani ambayo unatoa kwa jamii kwa ujumla?
Mimi nawaambia tu wajitokeze kwa wingi katika tuzo hizo. Hiyo siku ya tarehe 28 Jumamosi ni Mlowo Mbozi, nisisitize hivyo. Lakini wewe mzazi ambaye unatutazama wakati huu, mtoto wako kuambia mama au baba, mimi nimeteuliwa kwenda kushiriki katika kugombea tuzo hizi, usimnyime nafasi. Usianze kuwaza kwamba au inawezekana naenda kushiriki labda tabia mbaya. Hapana, mpe nafasi aweze kwenda kuonesha kile ambacho anacho.
Okay, asante sana mpenzi mtazamaji wa Angel TV, nilikuwa na Furaha Joseph ambaye ni moja kati ya watu ambao wanashiriki hizi tuzo za Checca Award, na uko na mimi Sylvia Filmon. Kumbuka usisahau kusubscribe, comment na kushare channel at Angel TV Online. Pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok na Threads at Angel TV Online. Thank you for watching our channel.